Qaulu ljumhur an yasuma jamiu lmuslimina, ni wafunge Waislamu wote, wayuftiru, na wafungue saumu Waislamu wote, inda ru'yati lhilali, wakati unapoonekana mwandamo, fi ayi qatrin min alaqtari, kwenye jimbo lolote kati ya majimbo, kwenye jimbo lolote kati ya majimbo, kwenye jimbo lolote kati ya majimbo. Hilalu Dhilhijja, muandamo wa Dhilhijja, muandamo wa mfungo tatu. Fa inna almu'tabara bila shak, nitatafsiri ibara wanavyona, mazingatio bila shaka, mazingatio yasiyokuwa na shaka, albaladu allati fiha iqamatu almanasik, ni ule mji ambao kwenye mji huo ndiko kunakosimamishwa ibada za hija. Haya ni maneno ya wanavyoni. Ule mji ambao wapatikana manasikul haji, basi hapo ndipo panapotukuliwa dira.
Nenda kwa Al-Imam Al-Kasani katika Badai'u Sanai, nenda kwa Al-Imam Zailai katika Tabyinul Haqaiq, nenda kwa Sheikh Zada katika Majma'ul Anhar, nenda kwa Al-Imam Zabidi katika Tuhfat Al-Ithaf ama Ithaf As-Sada Al-Muttaqin Sharh Ihya Ulumuddin, na wengine wengi katika maulama wa madhhabi ya Imam Abu Hanifa wanasema kila mmoja afuate matlai ya kwao na muandamo wa kwao. Ukitoka kwa Imam Abu Hanifa njoo kwa Imam Malik. Imam Malik utampata Ibn Rushd, utampata Al-Imam Al-Qurtubi, utampata Ibn Abdul Barr, utampata Al-Imam Al-Qarafi katika Al-Furuq, na wengine wengi katika maulama wa madhhabu ya Imam Malik wanasema kila mmoja afuate kwao, kila mmoja afuate mwandamo wa kwao. Ukija kwa Al-Imam Shafi'i sihitaji hata kukunukulia kwa sababu karibu wote wanakubaliana kuwa matlai zinatofautiana. Ukirudi kwa Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahmad anasema mwandamo ni mmoja, mwezi ukionekana popote watu wote wafuate. Lakini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa akaja kusema kuwa kauli ya Imam Ahmad inakusudia miji ya karibu ama miji ya mbali, matla zinatofautiana. Kwa hivyo kauli aliyoipitisha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni kwa miandamo ikiwa ni ya mbali ama miji ikiwa ni ya mbali, kila mmoja afuate mwandamo na mwezi wa kwao.
Fa idha thabata alhilalu, muandamo ukiandama. Fa idha thabata alhilalu, muandamo ukiandama. Fiha, ukiandama muandamo wa hizi siku 10 za mfungo tatu, umila bihi, hutumika kwa muandamo huo, wala ibrata bibaqiyati albuldan, wala hakuna mazingatio ya miji mingine. Mwandamo ukiandamo kule kwenye manasikul haji, hapana mazingatio ya miji mingine.
Sheikh Saleh Al-Fauzan na Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah Ali Sheikh katika fatawa za Al-Lajna Daima kwa fatwa ya 21825 limekuja swali kutoka Mayotte. Mayotte ni moja katika visiwa vya Komoro ambavyo kwamba viko chini ya uongozi wa Mfaransa. Imepelekwa swali, tufuate wapi sisi? Kumekhtalifiana miandamo huku na kwenu, tufuate wapi? Fatwa iliyotoka katika Al-Lajna Daima kwa nambari 21825, rudi ukaangalie, ambayo kwamba imepitishwa na mufti wa sasa Sheikh Abdul Aziz Ali Sheikh, mufti wa sasa wa Saudia, na Sheikh Saleh Al-Fauzan, wanasema fuateni kwa mwandamo wa kwenu, sawa ikiwa imetangulia Makka ama imechelewa Makka. Hizi ni fatawa ndugu yangu, sijazitoa mimi, wamezitoa maulama wakubwa wa Saudia. Na ikiwa huniamini, Mwenyezi Mungu akikupa hatua ukaenda haji ama umra, nenda kaulize.
Wadhalika, na hilo intabih, bi anna alhajja makhsusun bimakani muayyan, hilo ni kuwa hija imehusishwa pahala palipoainiwa. Hija pamehusishwa pahala fulani, la yataaddahu, hili halipeperuki. Famata thabata ru'yatu dhilhijja, popote patakapothubutu kuonekana kwa mwezi wa Dhulhijja, fi dhalika almakan, pahala huko, wayunsabu ilayhi, na ikategemezewa huko, fa innahu yathbutu alhukm, hakika hukumu imethubutu, hatta law khalafahu baqiyatu alaqtar, hatta ikikhalifiwa na majimbo mengine na miji mingine.
Kukithubutu huko kumethubutu kwa sababu hija iko huko.
Twende kwa Ibn Jabrin, wote ni maulama wakubwa wa Biladul Haramain. Anasema, anaulizwa Nigeria wakitangulia katika kuona mwezi ama wakichelewa watafanya vipi? Watafata kwao ama watafata Haramain? Sheikh amejibu jawabu refu, kwa atakayetaka baadaye atakuja kuniona nimpatie. Kisha akasema fa'ala hadha yasihu li ahli Nigeria wa man hawlaha wa man ba'daha min albilad alifriqiyya an ya'malu bi ru'yatihim. Nigeria na waliokuwa baada yao kabla yao katika nchi za Kiafrika wafaa kufuata nini? Ameulizwa swali la Nigeria, ndio maana anataja Nigeria. Wafaa kufuata kwao, asema fayasumu Arafa, watafunga siku ya Arafa, wayadhbahu adhahihim, na watachinja vichinjo vyao, walau sabaku bilad alharamain, hata kama watatangulia nini Haramain, yani wataona kabla yao.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, sikiliza sana, min hadithi Abi Huraira, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Basi itakuwa hija iwe ni huko muhiji, Arafa iwe ni pengine. Hakuwezekani hata kutumika akili hapo. Alhajju Arafa, hija ni Arafa, na Arafa iko wapi? Iko kule. Haji asiposimama Arafa hana hija kwa huo mwaka. Ndipo sisi huku tukawa tunafunga suna muhimu,
Naam ndugu yangu, hadithi sahihi, alhajju Arafa. Lakini hajj Arafa, hajj, angalia kuzungumza nini? Alhajju hajj, Arafa ni Arafa, yani nguzo kubwa katika ibada ya haji ni Arafa. Ukikosa Arafa huna haji wewe. Sasa mimi na wewe ambao kwamba tuko hapa Nairobi, sisi haji yetu iko wapi? Sisi tu haji kwa kuzungumziwa haji, kuzungumziwa hujaji. Sisi sio mahujaji. Mtume hakusema al-Eidu Arafa, Idi ni Arafa, mwangalie kule Arafa watasimama lini siku ya pili ya Idi. Amesema al-hajju Arafa, haji ni Arafa. Ni kwa wale mahujaji wakikosa ibada ya Arafa, wukufu bi Arafa, hawana haji. Kwa hivyo hapa kuzungumziwa mahujaji, sisi ni tofauti hukumu zetu. Sisi tumewekewa saumu, wao wamewekewa wukufu. Wale walioko kule Arafat hawafungi ndugu yangu, na ndo kauli yenye nguvu. Rudi katika Fath al-Bari, al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani asema haitakikani walioko haji kufunga. Wale walioko katika kawanja cha Arafat hawafungi, wale tunaofunga ni sisi huku, na kama vile wao hawafungi sisi twafunga. Wao wana kisimamo kule, sisi hatuna kisimamo,
twakuhimiza hii ni siku bora mno sana, si kwamba kwa twakulazimisha lazima sisi tufunge Arafa kupitia kwa tarehe ya kule. La ilaha illa Allah. Arafa ikiwa hija ni Arafa, Arafa ni kule. Sikiliza maandiko, asema wa yaumu arafata, na siku ya Arafa, huwa yaumu tasi'i min Dhilhijja, ni siku ya 9 Dhilhijja. Tusilete confusion nyingi sana tukata kuikeuka mwezi 9 achi tukawa hatuhitaji mbele ya watu.
na wala haijathubutu katika sera wala katika tarikhi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuma mmoja katika masahaba zake akamwambia, kwa mfano Saidina Umar, baada ya kuingia Dhulhijja, hebu kimbia Makka kule, nenda kaangalie mwezi umeandama lini na watu watasimama Arafati lini, ili na sisi tujue tutafunga lini na tutakula Idi lini. Haijatokea hapo. Wala maulama wa fiqh hawajafungamanisha kati ya ibada ya wukuf bi Arafa na sisi huku kufunga, hakuna. Rudi, kwanza rudi katika vitabu vya fiqh, huwezi kupata saumu ya Arafa, kufunga siku ya Arafa inatajwa katika mlango wa haji, hakuna hiyo. Saumu ya Arafa ni kitu tofauti na ibada ya haji ni kitu tofauti, inatajwa katika mlango wa saumu.
Nasun sarihun ni siku ya Arafa, kufunga Arafa. Ehe, kufunga Arafa lini? Kufunga Arafa lini? Mwezi 9. Mwezi 9 wa mfungo 3. Wa wapi? Wa muandamo wa kule kuliko Arafa. Tukisema tutafunga Arafa siku nyingine isiyokuwa siku ya Arafa, venye Arafa huwa hawako Arafa, venye Arafa huwa wanatengeneza mambo Mina huko, ni Idi.
Kwa hivyo utakuwa hukuipacha Arafa shekhe, wala hukuifunga Arafa itakiwavyo kwa dira vile namna ilivyozungumzwa kupitia kwa maandiko ya vitabu vyetu. Kwa hiyo
Hakuna hata siku moja mwanachuoni wa kifikhi kwa mfano anasema kuwa ikiwa watu watafunga siku ambayo kwamba ni tofauti na ile watu waliosimama katika nini, katika kiwanja cha Arafati, basi itabidi warudie ama itabidi hivi. Hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga Arafa kabla ya ibada ya haji kufaradhishwa, vipi tutasema hii ina mafungamano na ile? Vipi utakuja kusema kuwa kufunga Arafa ni kwa sababu ya kuwaunga wale ambao kwamba wanasimama katika Jabalu Arafat? Tena mtu anakuwa mkali, anakuambia ikiwa umefunga siku tofauti, basi huna thawabu yoyote unaipata kwa sababu hujaungana na wale. Swali ndugu yangu, wale ambao kwamba mchana wao ni usiku wa Saudia, wale watafanya nini? Watapitwa na thawabu za Arafa. Tokyo wako nyuma masaa 6 na Saudia. Sisi tunajua ibada ya wukufu bi Arafa inaanza wakati wa nini? Zawala, wakati wa mchana. Inapofika wakati wa kuanza ibada ya nini, wukufu bi Arafa, Tokyo Japani wa tayari kwao ishaingia usiku, ile siku ishaisha. Sasa wafanye nini? Wafunge usiku kwa sababu ndo watu wako katika Jabal Rahma kule Arafat? Ama wasifunge, hawana thawabu hao, wasifanye kitu? Taibu, ulizeni watu wazima ambao kwamba wako miaka 80 kwenda juu hapa, kabla kuja wasailu tawasul, kabla kuja ma TV, masimu, kulikuwa kunafungwa vipi Arafa kabla ya kuja mawasiliano? Sasa walillahi alhamdu tuna ma TV, tuna simu. Kabla ya kuja hizi wasail tawasul, watu walikuwa wanafunga vipi siku ya Arafa? Watu walikuwa wanakula Idi vipi? Kama si kuangalia mwezi mpaka siku ya 9 inafungwa Arafa,